Nimeona gari inaenda kwa petrol station, inajaza tank na inajaza mafuta kwa kibuyu, inaweka ndani ya gari, kwa sababu inawezaisha anytime. Tukiuliza tunaambiwa ati oh, vita inapiganwa Ukraine. Hiyo inatuhusu nini na Kenya? For the first time nimenunua unga 205. Na hiyo unga pia unaambiwa ubuy tu only one. Ilikuwa inanibidi niende na mpango wa kando ndio nitoke na unga mbili. Ruto ameingia. Ruto amerudi mashinani. Ile fertilizer yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anatuuzia 6,000, sasa ni 1800. Ile mbegu yenye tulikuwa tunanunua 2,000, sasa ni 250. Mahindi iko nyumbani. Wenye wanapiga kelele Kenya, sasa watu wameshiba. Nyumbani watu wanacheza na ugali. Watoto wanatupa ugali. Mahali kuna njaa ni Nairobi. Na Nairobi inafaa watu wakuwe na njaa. Kwa sababu hawa wanafanya nini? Hawa. Sasa wamesimama wananisikiza. Ati hao sasa wako Nairobi. Hata sasa hata nikiwaambia endeni, ona waendi. Hawa pia wanafaa kulia uchumi ni mbaya. Wajameni, watu wenye hawana kazi hawa. Hao watu wanafaa kufa njaa. Kwa sababu gani? Hakuna Mkenya anafaa kupiga kelele ati uchumi ni mbaya. Ukisikia uchumi ni mbaya, rudi nyumbani ulime mahindi. Ukuwe na mahindi gunia 10, useme niko na mahindi na hakuna government wa kununua. Hiyo tutakuunderstand. Lakini unalia uchumi ni mbaya na uko kwa gunia hapa. Kutoka asubuhi mpaka saa hii hata peremende moja ya one bob hujanunua. Hakuna ushuru ya Ruto anapata kwako. Ruto anafanya kazi bwana. Ruto anafanya kazi. Wanasema ati Ruto ana abduct watu. My friend, mi abduction ya Ruto na support 100%. Uhuru Kenyatta alikuwa na abduct watoto, unapata Rifayala. Ruto ana abduct, unapata kijana amepatikana Western.
Wacheni pombe mkikuja kuongea.
Kijana anapatikana Western anasema oh, mimi niliabductiwa, nikawachwa hapa Luanda, nikasikia disco matanga, nikaingia, nika dance dance, nikawen msichana akanipeleka kwao, akanipea longi. Hiyo ni abduction. Bwana Ruto ni msafi kama papa, hajawahi huwa hata mende. Na ndio kwa maana tumesema Ruto aende mpaka ainue mkono juu, aseme kazi imenitosha, na awachie Chelini Ruto. Sisi kama Wajaluo raundi hatutaki deputy president.
Sema wewe kama Mjaluo.
Mimi kama Mjaluo na bibi yangu na mpango yangu ya kando, sisi tumezoea William Samoei Ruto, na sisi hatutaki deputy president. Deputy president ushagundua anaimpichiwa, hiyo tumewachia watu wa koti kubwa. Kwa hivyo sisi saa hii tuna celebrate 20 years ya ODM Mombasa. William Samoei Ruto anaenda huko. Hao ndio waanzilishi wa ODM. Kwa hivyo William Samoei Ruto, mimi leo nimeota Raila Amolo Odinga. Raila ameniambia amelala vizuri, na ameniambia Ruto akuwe mwokozi wa maisha yangu, na ameniambia mtu tuchungane naye sana. Kuna mtu wa koti kubwa anamfuatafuata usiku na mbio. Tuchunguze huyo Mbuta Lukanzu, huyo Pepe Kale, Boze Boziana, Awilo Longomba, Luambo Makiadi. Wewe wachana Raila wetu. Raila ukifika mbinguni upate kibaki huko juu na kivitu, piga slap ya chief. Hao ndio watu wametudhulumu hapa Kenya. Sisi tunaongea na uchungu, na mimi nataka kusema Raila amekufa na hajakufa.
Prime Minister summarize.
Spirit ya Raila bado iko Kenya. Watu walisema ati yo Raila amekufa, ametuacha yatima. My friend, mimi si yatima. Kama Ruto wako, mimi yatima ya nani? Wewe ndio yatima. Mimi si yatima. Na mimi nataka kusema ile kura ya president yenye itaniunganisha na hao watu wa koti kubwa. Mimi sasa hata Mluya aseme anataka president, heri nipigie Mluya niwache Ruto. Lakini kama si Mluya, si Jaluo, my friend, wacha nikufe na Ruto wangu nishamzoea. Mimi sikupigia Ruto.
Time is over.
Kwa hivyo dakika moja. Nataka nimalizie nikisema Wakikuyu mnasemanga mnapigianga president na nyinyi ndio mnatoa. Raundi hii tena endeni mpigie mwenye mnataka. Tena to grab. Nimesikia mnasema mnataka Matiang'i. Endeni mpigie Matiang'i. Tena to grab. Matiang'i sasa ni jirani yangu tu.
Napiga tu step moja nishaingia kwake. Tena tu grab. Mjua kuu ni watu wanajua kupiga kura na emotion. Unawakasirisha. Ikifika 2027 tutawatusi mwende tutakuwa tunawatusi hapa mnaenda hapa. Tunawatusi hapa mnaenda hapa. Tutawatusi mpaka mstukie tu mmepigia Oburu Odinga. Mtakuwa mmeingia ndani kabisa. Umejua Kikuyu ni kama brokenge. Ukimchapa hivi anakimbia, akifika pale amesahau anarudi. Ni kama watu. Tutusi ya watu wapigie Oburu Odinga. Asanteni.